Kwanza niwakaribishe kwa ndugu yangu, lakini kwa uzuri kabisa bila kuandika kitu cha tofauti, basi mtasaidia kueleza hali ya ndugu yangu ilivyo na jinsi anavyoendelea. Lakini natumia fursa hii kumshukuru sana Waziri Mkuu. Jana alikuwa hapa pia kumjulia hali. Kwa hiyo na hilo namshukuru sana. Kikii, wengi wenu mmezaliwa mmekuta akifanya kazi nzuri sana, na kazi nzuri za chama na za serikali. Alikuwa mtu wa kwanza kupiga nyimbo zinazosisitiza kuhamia Dodoma, unaitwa hivyo hivyo Kuhamia Dodoma wimbo wake. Lakini pia huyu bwana ndo alotunga na kuimba ule wimbo Msimamo wa Nyerere. Kwa hiyo siku zote amekuwa mtu wa kujitoa sana kwenye chama na serikali. Niliwahi kumpa kisa cha rafiki yangu fulani nikiwa kijana. Basi kile kisa yeye kwa sababu ni ndugu yangu alikichukua akanitungia wimbo. Alinitungia wimbo, ulikuwa wimbo maarufu sana na ni maarufu na sidhani kama utachuja. Ziko nyimbo zake haziwezi kuchuja kama huo nilotungiwa mimi, lakini pia nyimbo zake kama Kitambaa Cheupe, ule ni wimbo wa maisha.
Sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli Jose. Kwa niaba ya rafiki yangu kama hivi amewaambia, sio rafiki yangu, huyu ni ndugu yangu. Kama ni yule wimbo alikuwa anatafuta kuambieni baadhi yenu kama mlioukuta, sababu wengi ni vijana. Ni ule wimbo wa Nimepigwa Ngwala, ndio nimtukia yeye. Mengi tamwachia mama.
Wengi wanajua kwamba ni stroke, lakini ningeomba niwaweke Watanzania kwamba sio stroke, bali ni alichomwa sindano ya ganzi ya mwili mzima, kwa sababu pingili za shingo zinagusa mishipa ya fahamu. Kwa hiyo alichomwa sindano ya ganzi ya mwili mzima, sana sana akaachiwa kichwa, yaani ufahamu wa huku ndio aliachiwa. Sasa hiyo ndio imemfanya mpaka sasa hivi hajaamka. Kutokuamka ni kwamba hajaweza kusimama, hajaweza kushika kitu chochote, hawezi kukaa mwenyewe. Lakini ukimuona nuru ya uso wake, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anazidi kumuimarisha. Jambo lingine ambalo bado nakita kwa Watanzania wenzangu, hasa wakina mama. Nikisema wakina mama nina maana ya kusema kwamba waziri mkuu amekuja hapa, hakuja kama waziri ama hakuja kama yeye ni Majaliwa, alikuja kwa sababu ya Watanzania. Na jambo lingine nawashukuru wakina mama wenzangu, Mama Majaliwa na mke wa Mheshimiwa Rais wangu Magufuli au rais wetu. Waliniona kwenye vyombo vya habari. Wao ndio wakawaambia waziri, akaambiwa na ndugu yangu Magufuli rais wangu akaambiwa. Nikapata salamu kutoka kwa rais wangu, rais wetu, nikapata taarifa hizo. Alipopata hizo taarifa akatupigia simu, tukapata faraja. Na waziri wetu vile vile alikuja jana, naye mama aliniona, napo amekuja, tumepata faraja. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wote kwa pamoja na waandishi wa habari, napo mnisaidie kuwashukuru hao watu Watanzania wote. Na vile vile naishukuru familia yangu. Nina vijana wangu kama nyinyi, wamepambana sana na baba yao na bado wanazidi kupambana. Hawawezi kumwacha, na nyinyi vile vile mnawasupport kwa njia hiyo. Nawashukuru tena kama mnavyomuona ndugu yake hapo Dokta. Yeye alianza kunisumbua kwa simu muda mrefu, akasema mimi nakuja mwenyewe lakini nitakuja na waandishi wa habari. Nikataka kumwekea vipingamizi lakini kumbe nikakuta ni mwenye nyumba. Nikashindwa.
Kwa hiyo sisi hatuna hiana. Karibuni sana, karibuni sana.